Zitafuatwa na tuziache zifuatwe, lakini huwezi kusema bodi ijiuzulu. Hata wanaosema wajiuzulu wawaambie na viongozi wao, je, wako sawa sawa? Hawastahili kujiuzulu? Lakini kila watu wanaenda na taratibu zao. Taratibu zipo na bodi yetu inafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Mimi nazungumza kwamba tusisemeane, kwa sababu kila mmoja tukimfuatilia, basi wengine pia hata kazini tutawaambia waache kazi, kwa sababu hawafanyi kazi zao kama inavyopaswa. Lakini tuyaache hayo kwa sababu yanashughulikiwa na yatafanyiwa kazi na yatakuja kuzungumzwa kama ambavyo wenyewe bodi wameacha.
E bwana, tutafika lakini tutafika tukiwa tumechoka kweli kweli kwenye hili sakata la Simba na Yanga dabi ya Kariakoo toka tarehe 8 mpaka leo bado tunarejeshwa kwenye dabi bado lakini siku zote bwana alianza huwa havumi. Tunasubiri nani atakwenda kumaliza, nani atavuma na nani ataibuka mbabe. Hatimaye rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia amejibu mapigo. Sasa kabla hatujakwenda kuungana naye rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Tannice. Tannice Pool Table bwana ni mabingwa kutengeneza pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Kwa nini uteseke upate pool table uwanja umeinama namna hii? Sisi tunakupa kilichokuwa bora mno. Uko vizuri Steven mwana wa Mapunda?
Mimi niko sawa.
Naona umeganda kama sanamu la Bismini.
Mimi niko sawa bin sawia.
Unafikiria nini? Ama rais wa shirikisho anakupa maswali mengi na wewe ya kujiuliza.
Swadakta, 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 swadakta.
Bwana, pasio na shaka wala shida yoyote, nafikiri huenda ulisikia sikia, lakini sisi wacha kwanza tuungane naye rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza zaidi na zaidi. Hapo awali tulianza pia kumsikiliza, tukamsikilize tena, alafu tuje tuijadili tena kauli yake vizuri.
Mimi nasema taratibu zitafuatwa na tuziache zifuatwe, lakini huwezi kusema bodi ijiuzulu. Hata wanaosema wajiuzulu wawaambie na viongozi wao, je, wako sawa sawa? Hawastahili kujiuzulu? Lakini kila watu wanaenda na taratibu zao. Taratibu zipo na bodi yetu inafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Mimi nazungumza kwamba tusisemeane, kwa sababu kila mmoja tukimfuatilia, basi wengine pia hata kazini tutawaambia waache kazi, kwa sababu hawafanyi kazi zao kama inavyopaswa. Lakini tuyaache hayo kwa sababu yanashughulikiwa na yatafanyiwa kazi na yatakuja kuzungumzwa kama ambavyo wenyewe bodi wameacha.
Bana, ni kwa msisitizo tumerejea tena. Steven mwana wa Mapunda, rais umemsikiliza wa shirikisho.
Naam, naam. Ya, nimemsikiliza, nimemsikiliza.
Amesema ili swala linafanyiwa nini mchakato, sijui lijibiwe, lakini amewauliza wanaosema bodi ijiuzulu.
Ndio. Ndio.
Je, viongozi wao hawapaswi kujiuzulu wakijitathmini?
Bwana.
Kwa hiyo hapa nakuuliza wewe, kwani wanaotaka bodi jiuzulu walioweka rasmi, yani sio maneno yetu, nani ameandika barua ya rasmi kwamba bodi jiuzulu?
Ndio. Ndio. Daima mbele basi.
Nyuma mwiko. Unaona vizuri eh? Sawa. Wallace Karia anawazungumza viongozi hawa hawa waliotoa malalamiko yao live kwamba bodi hatuna imani nayo jiuzuru, ama kuna wengine kwenye hili sakata?
Ndio. Ndio. Mimi nikiliangalia moja kwa moja ni kwamba taasisi ambayo imejitoa kabisa na kutanabaisha kuwa bodi ya ligi ijiuzuru ni Dar es Salaam Young Africa, ambao hao ndio ambao waliandika barua yao ya kulalamika, lakini pia kutoa vielelezo vinavyoashiria wao kuto kutendewa haki na wanataka haki itendeke.
Young Africans, very sure. Yes. Very sure.
Lakini mwisho wa siku wakaja kutoa na way forward, nini kifanyike katika bodi ya ligi, kwamba hatuna imani na viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru.
Sodakta, ndio.
Pasi na shaka yoyote kwamba kauli hii ya rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia moja kwa moja amewalenga daima mbele nyuma mwiko, pasi na shaka kabisa.
Mbele nyuma mwiko Yanga.
Bana, ngoma bado mbichi na hii inaonekana haijaisha mpaka iishe.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na anasema wanawachokonoa.
Ndio.
Unafikiri hivi ambavyo vinaendelea, nini hasa kifanyike kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira wetu? Kwa sababu kumekuwa na taarifa rasmi alafu huku anatupwa maneno. Umeelewa?
Yeah.
Yaani naona Young Africans ni kana kwamba wanatoa taarifa rasmi, lakini hizi mamlaka hawajatoa taarifa rasmi, yanatupwa tupwa nini
Ndio. Maneno maneno.
nini kifanyike?
Ya, Bwana Cisco, mimi nikitazama hii sakata toka lilivyokuwa limeanza, ukiangalia chanzo kabisa cha sakata kuja kuingia kwenye umma lilianzwa na Simba Sports Club kwa barua yao ya taarifa kwa umma kwamba kwa kilichotokea hawawezi kuleta timu uwanjani.
Ndio, very sure. So dakta. Ndio.
Walivyotoa taarifa kwa umma, na wao pia wakatoa maamuzi yao walioafikiana kama kabineti ya Simba, hatupeleki timu uwanjani. Kama hatupeleki timu uwanjani, manake hatuko tayari kucheza mchezo husika.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo hapo Dar es Salaam Young Africa pia wakatoa barua yao ya kwamba wao wameona taarifa kwa umma kwa ndugu zao, lakini wao kama wao imani yao na msimamo wao wanapeleka timu uwanjani.
Ndio.
Hapa ndipo vuguvugu la umma ulipoanza kupata mgagasiko ya wa kuweza kupata taarifa za A na B.
Lilipoanzia. Sadakta.
Lakini baadaye baba mwenye nyumba, bodi ya ligi, akaja na taarifa pia kwa umma kwamba mechi imeahirishwa kutokana na malalamiko ambayo yamewasilishwa na Simba Sports Club na baadhi ya kanuni ambazo zilivunjwa na Simba Sports Club na baadhi ya kanuni ambazo zilivunjwa na Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Yes.
Kwa kiashirio hicho kinapelekea mechi isiwepo, na kweli mechi ikawa haipo.
Lakini hapo awali taarifa walitoa kwamba mchezo upo pale pale.
Upo kama kawaida. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo maandalizi yaendelee, watu wasogee Benjamin Mkapa, tiketi ziuzwe.
Kama kawaida kabisa. Yes.
Lakini baada ya masaa machache, yes, baada ya masaa machache
Saa 2 asubuhi hiyo wanasema hivyo. Masaa 6 mbele wanasema kwamba mechi imehairishwa.
imeahirishwa.
Umeelewa hapo?
Yes.
Umma bado unaendelea kudanki, yani unakuja huku unapata taarifa, unaenda huku unapata taarifa, unarudi katikati unapata taarifa.
Simba hatuchezi, Yanga tunacheza, bodi ya ligi mchezo upo, baadaye mchezo hakuna.
Yes, umeahirishwa.
Yani watu mnanesa nesa namna hii, amjui wapi mtulie, yani mnapelekwa kushoto kulia.
Yes, mna dank.
Unajua wale wasanii wanavyoimba, utasikia kushoto kulia, kushoto namna hiyo, yani watu mpaka leo namna hii.
Wakati huo ushaambiwa mikono juu, mikono juu. Mwendo wa mateka, alafu watu wanacheza na mifuko.
Bana, hii kivyetu vyetu nini kifanyike kwenye ligi yetu ili sasa mambo haya yaende kuisha, kwa sababu imekuwa mjadala mkubwa bro. Kuna mambo mengi, timu ya taifa sasa hivi iko kambi, lakini wala hayazungumzwi hayo. Ukitazama pia vizuri, kuna mambo mengine yanaendelea. CRDB inachezwa kwa sasa, lakini watu hawatuzungumzi kabisa.
Yes, yes.
Umeelewa vizuri?
Kabisa, yeah.
Tunakwenda kuwa mambo mengi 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 ya msingi. Nini kifanyike ili tulimaliza hili?
Ukiangalia mwanzo tulikuwa tumeanza vizuri.
Yes.
Taasisi ya Simba imetoa taarifa kwa umma, Yanga ikatoa taarifa kwa umma, bodi ya ligi ikatoa taarifa kwa umma.
Yes. Swadakta.
Mwisho wa siku Yanga kaja kumaliza na taarifa yake, wakatoa na masaa 72.
Ndio. Wakatoa tena taarifa. Ndio.
Na ukiangalia toka watoe masaa 72 mpaka sasa nafikiri ni masaa ambayo yamefika hadi masaa 200 kama na 60. Ukiangalia toka masaa 72 ambayo walikuwa wameyatoa Dar es Salaam Young Africa.
Very sure ndugu yangu. Yes.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba mwanzoni umma ulikuwa unapata ile haki ya kuweza kupata taarifa kutoka taasisi zote. Lakini baada ya Yanga kutoa taarifa yao ya masaa 72, umma haujapata taarifa rasmi kutoka katika chombo husika.
Yes.
Na ukiangalia Yanga wameandika barua kwenda bodi ya ligi, lakini pia wametoa taarifa kwa umma kwamba msimamo wao ni upi, lakini barua kama barua ilienda moja kwa moja katika bodi ya ligi kuomba pointi zao tatu.
Ndio.
Kwa tulitegemea bodi ya ligi ije na taarifa rasmi ya kuijibu Dar es Salaam Young Africa. Kupokea taarifa hizi kutoka kwenye vyombo vya habari kutoka juu juu pasipokuwa na urasmi, mimi sioni kama ni sahihi zaidi, kwa sababu ukiangalia Wallace Karia ndio baba wa mpira wetu huu, na kama utakumbuka hapa hapa tuliwahi kufanya kipindi nini kifanyike, tukasema kwamba wa kuingilia mpira huu ni rais wa TFF ambaye ni Wallace Karia.
Okay. Yes.
Wallace Karia anaingia moja kwa moja, tunaweza tukasema kwamba kaingia na mkwala mzito, lakini hatujaona ile taarifa kutoka katika bodi ya ligi, taarifa kutoka katika ngazi ya juu, kwa maana ya kwamba TFF wenyewe kwamba wao kama wasimamizi wa mpira wetu taarifa yao inasema nini kwa hiki ambacho Kinaendelea ili tuweze kukijadili.
Yes. Yeah. Ninasemaje? Ndio.
Lakini hapa tukiwa tunazungumza kwa sababu tu amezungumza rais wa shirikisho, amezungumza kama kiongozi wa taasisi ambayo inasimamia mpira, lakini vipi kuna evidence ngapi ambazo zimekuwa zimeorodheshwa kwa kulingana na kanuni ya mpira wetu kwamba wamekoti maeneo gani?
Ndio. Yes.
Hebu turudie kauli ya Wallace Karia, rais wa shirikisho, anaposema kuwa kwamba wao wanaposema kuwa bodi ya ligi wajiuzuru, je, wao wamejitazama katika uongozi wao kwamba wanastahili kuwepo ama la?
Ndio.
Umeelewa? Dar es Salaam Young Africa katika barua yao ilieleza wazi kwamba kwa mujibu wa kanuni namba fulani, kipengele fulani, tulistahili kuweza kucheza mchezo husika, na wakasema kwa sababu kanuni hii imevunjwa, basi uongozi uweze kujiuzuru.
Ndio.
Kwa hiyo ili kauli hii ya Wallace Karia iweze kupata uhalali kwamba wao ambao wanataka bodi ya ligi viongozi wajiuzuru, kwa kanuni ipi ambayo itawataka Dar es Salaam Young Africa viongozi wao waweze kujiuzuru, kwa kuvunja kanuni ipi?
Yes. Yes.
Wakija kwa maelezo kama hayo, ina maana kwamba umma sasa tunakuwa tumeshajitosheka kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africa walihitaji jambo hili, lakini kumbe bodi ya ligi pamoja na TFF kuna kanuni ambayo Dar es Salaam Young Africa waliivunja. Kwa kanuni hii kuvunjwa kwake, wanastahili wao pia waweze kuwajibika.
Nao wajiuzuru kwa sababu Yanga walisema kwa nini bodi ya ligi wajiuzuru, kutokana na zile misunderstanding ambazo zimejitokeza.
Yes, yes. Yes. Yeah. Ndio.
Lakini ndugu yangu Steven Mapunda, ukisikiliza vizuri kwa wewe mtu mzima, kuna kitu unakiona, kwa sababu umesema wajitathmini, je, wako sawa?
Ndio.
Maanake kunaonekana kuna vitu haviko sawa wanafanya viongozi wa Yanga.
Ndio.
Karia ameshindwa kutuambia.
Ndio.
Umeelewa vizuri, kwa nini wasiseme haya mambo?
Ndio.
Au Yanga nao tuwasubiri basi waje wajibu nini hasa ambacho huenda kipo nyuma ya haya yote ambayo yanapata kuendelea.
Ya, mimi nafikiri kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa mpaka sasa wao watakuwa wako katika eneo salama zaidi kwa kuto kujibu kauli ya Wallace Karia, kwa maana kwamba wao wakijibu taarifa ya maandishi itakuwa ni weredi wa hali ya juu.
Yes.
Lakini hizi kauli ambazo zinatoka hatujui Wallace Karia anaongea maneno haya akiwa katika mazingira gani, akiwa katika approach ipi, kwa sababu unajua unapokuja kusikia tafsiri inakuja kuleta kitu ambacho tofauti hata Mheshimiwa Rais alichokuwa amekimaanisha.
Very sure. Swadaka. Ndio.
Lakini kikiwa kitu kwenye maandishi tunapata haki ya kuweza kukirudia na kukirudia na kuweza kukoti hata baadhi ya kanuni zinasema nini katika andiko ambalo limeandikwa na bodi ya ligi ama na TFF moja kwa moja.
Yes.
Lakini kwa kauli ambayo imetolewa kwa kipande kidogo cha kauli kuanza kukisemea sana, mimi naona haiko sahihi kabisa.
Okay.
Na Dar es Salaam Young Africa wao kwa kuweza kukaa kimya kusubiria majibu, nafikiri wako sahihi zaidi. Na wao walitoa masaa 72, tunasubiria labda waje na taarifa yao kutokana na barua yetu kutokujibiwa, nini ambacho anakifanya Dar es Salaam Young Africa
Ndio. Lakini masaa 72 yameshapita bado na wao tunawasubiri na kuwasikilizia waje watuambie sasa baada ya masaa 72 kupita nini kifanyike.
kabisa. Yes. Ndio.
Lakini kuna taarifa za ndani mno, huwezi kuzipata popote, nitakuja kukupa ambacho kinaendelea ndani ya Yanga.
Yes. Eh bwana. Ndio.
Yaani hizi naziweka akiba kwa sababu nimeambiwa majira ya jioni jioni hivi
Ndio.
ndugu zangu watakuwa wameshatoka kwenye vikao pale Jangwani, vyanzo vyangu vya kuaminika, tupata taarifa mbili tatu, alafu tutakuja na sisi hapa kuzitazama kwa namna moja ama nyingine zimekaaje, na hizi taarifa je zitakuwa na ukweli kiasi gani?
Ndio. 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 Ndio.
Basi ya kufanya mtazamaji wa Data Sports endelee pia kuwa nasi sako kwa bako, ili asilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote.
Ndio.
Mimi naitwa Cisco, ndio mkali wa hizi mambo, matetesi, fununu, uvumi.
Eh bwana. Kabisa. Ndio. Ndio.
Hapa ndio nyumbani,
Na historia za kimpira, sayansi za kimpira.
hapa ndio nyumbani, hapa ndio nyumbani. Nikwambie mimi ama Data Sports ndio miongoni mwa media ambazo ziliripoti tetesi nyingi ambazo zimekwenda kutiki msimu huu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hizi taarifa wana Data Sports usione wanaangalia kwa wingi, wanajua Cisco kwenye haya mambo haya huku sijui nini, bana mimi mbea kwa heri.
Yeah. Ndio. Safi.